Nikamwambia nikamwambia kila Jean Charles Ahoua aliniambia mpaka alinipiga mpaka bega likataka kuvunjika hivi.
Amekutajia Ino Luemba kuhusiana na Jaji Chazi.
Kuna noma kaka, Jean Charles Ahoua huyo hapo.
Wamemkuta Makelele ya Chelsea. Ah, yale maji ya uzeeni.
Chajizekea zekea hivi.
Ungemkuta Makelele ya Real Madrid ndefu bwana. Oh baba, kwanza jana umeona mpira, nani alikuwa anakaa na mpira?
Alafu mwalimu pale mbele.
Nani alikuwa anakaa na mpira?
Eh?
Wewe ushai kufuturu vitu vya kuchinja vikiwa vingi. Mkono utulise mmoja.
Aloipiga Rushine De Reuck ilionekana ni nyepesi ila ngumu mno.
Ah, we vipi? Penalti anapiga Bagio zile. We Bagio hujamshuhudia wewe.
Babake Bagio.
Wewe umemshuhudia Bagio YouTube anakosa ile 94 anakosa.
Kumbe sio kwake.
Selemani Mwalimu lile goli, kuna mechi moja Liverpool alicheza na Mwalimu, wachezaji wangapi?
Watano.
Hatari sana Chagamba kwenda kucheza mechi kubwa, alafu wachezaji watano wote unawakosa kwenye ukabaji.
Na hiki ndo ambacho
Lakini Chagamba kitu anachokitengeneza Steve Barker, angalia umetulia. Simba akishinda goli 8 12, usiseme mipango.
rungu saba. 12.
Kuna mtu atakuja kupigwa 12.
Miraji. Labda KMC.
Utani. Kuna mtu atakuja kupigwa 12 kwenye ligi. Ngoma ya kwanza tu Selemani Mwalimu Mikidadi kanitumia picha, yani mwanangu mtu kanyanyua kombe hivi analitikisa hivi. Ah! Nikamwambia baba, mbona mbali huku? Ndio maana hata Simba ukiwafinya pembeni kati wanakuwa bora. Ndio kitu ambacho Chagamba kilichowasababisha Tanzania Prison mechi kuisha kipindi cha kwanza.
Kijana wako mpaka kama mcheza kareti yule.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Umeona ile penalti?
Halali kweli.
Nisikilize kwanza.
Sawa.
Mimi nina wachezaji wengi sio wakabaji, lakini timu ikitaka kucheza kwenye shepu mzuri, tunapopoteza mpira tunahakikisha sisi wote tunakimbia.
Mwenye ndevu au asiyekuwa na ndevu? Maana hapa kuna wachezaji wawili.
Kibabago wa kuchomekea. Aya. Ya. We!
Hatari.
Kama una Lidondo, una Guti, una Raul Gonzalez, una Steve McManaman. Chagamba we bado janja bwana wewe. Ah, hiyo miziki hujakaa.
Mambo siyafahamu.
Jana umemwona Tule kama Taribo West.
Nimemuona
Yaani jana mimi nimemwona Taribo West.
wa Nigeria.
Jana nimemwona Taribo West anachukua kushoto anafukia kati pale Ino Luemba aka Dosa. Nenda kamwangalia Ino Luemba kafanana na nani? Kama hajafanana na Dosa kuna teni lako hapa.
Yule
Kama Tanzania Prison yani inakaba kwa nguvu, inakaba kwa kugonga. Chagamba wale watu wanageuka kama karatasi vile unavyoichoma moto. Karatasi unavyojua unavyoichoma moto.
ndio.
Yaani lile goli Ino Luemba kama ule mpira hajaupiga ule ndizi, Selemani Mwalimu alimfuata afa akamtonya akamwambia ulete pale nitapokopo mimi.
Wewe Miraji ujanga.
Bonge la eda mzito.
Mzito, afu na spidi.
Musambisa mwanangu anauliza, wa jamani, yule kapiga na kichwa au kapiga na mguu? Watu wanaambia kile kichwa kilichotulia, nyanyuka Musambisa tuendelee na mechi. Musambisa anaambia kabla mpira hujaanza nipeni maji kwanza. Huyu mtoto atakuja.
Nataka nikukumbusha kwamba MJ ndio watu pekee wanaokupa bima inayoendana na changamoto zako za kibima, huku wanakupa bima kwa ajili ya chombo cha moto, bajaji, pikipiki pamoja na gari lako, bila kusahau ya kwamba wanakupa bima kwa ajili ya makazi ya mabima kwa ajili ya nyumba yako. Pia bima kwa ajili ya biashara yako inapatikana MJ, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima utapata bima ya MJN kutoka kwao. Kumbuke ya kwamba wanafanya kazi masaa 24 kukusubiri wewe tu ukakate bima kutoka kwao. Huku nikukumbusha kwamba Kauga Kanzu Classic wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha. Na kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, ofa zinaendana na Ramadhani yenyewe, bila kusahau ya kwamba kwa wale wanaopatikana Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo Selti Saona wanaokupa mazoezi tiba ama kuitafuta kinga kabla ya kuitafuta tiba. Wanakupa kinga kupitia huduma zao kama sauna, masaji pamoja na spa. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Kwa mawasiliano cheki hapo chini utakutana na namba yao. Miraji, mara moja tunarudi kwa mara ya pili sasa kumalizia mechi ya saa 3 usiku fika saa 5.
Awe.
Juma kwema?
Kwema vipi ndugu yangu?
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Mbona umefika hapa unaambia Miraji asizungumzie penalti ya Yanga?
Ah, ananipiga mikwala, sijui kuna mtu gani kanitangazia, nikamwambia kila Jean Charles Ahoua aliniambia mpaka alinipiga mpaka bega likataka kuvunjika hivi.
Amekutajia Ino Luemba kuhusiana na Jaji Chazi.
Kuna noma kaka, Jean Charles Ahoua huyo hapo.
Bana, jana baada ya mechi ya Yanga kutamatika.
Kwanza muulize kipindi hicho namtabiria huo mziki niliongea na neno gani?
Neno gani uliongea? Maana uliongea mengi, mara mengine nimesahau.
Pia ile timu inafika hatua gani?
Makundi au robo.
Jamani,
Ndio muongeaji.
nilimpangia huo mziki kabla Simba hajacheza hata mchezo mmoja wa shirikisho.
Na ukaambia finali na Zamalek.
Na nikamwambia hii timu inaenda kucheza finali na Zamalek.
Mimi naikumbuka hiyo.
Zamalek akajivunja robo finali.
Fainali nikaenda kupiga.
Lakini kwani uongo? Nikuonyeshe interview aliyosema hivyo.
Nikaenda kupiga na Barekani.
Mwisho wa siku.
Alicheza na akatolewa.
Nilimwambia kama tunachukua kombe kwanza asijisaulishe.
Yaani mwisho wa siku.
Nilimwambia kwanza hii timu inakwenda fainali.
Mwisho wa siku.
Ndio.
Sijui unanielewa? Fainali unajua hakuna fainali yoyote anaingia ni bwege. Sijui unanielewa?
Ndio.
Fainali yote anaingia wajanja.
Ndio.
Yaani sawa sawa unavyoona matajiri, hakuna tajiri fala. Umeona? Hakuna hela inayokwenda kwa fala.
Ngoja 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 ngoja. Mbona unasema uliposikia hakuna tajiri fala?
Wapo kuna matajiri mimi naona akili zao nani. Unajua sometime nani. Hiyo ipo.
Taja wawili. Taja wawili.
Sitaki niataje majina lakini wapo.
Wewe Chagamba, hela iendi kwa fala. Niamini mimi ninachokwambia. Wewe usione tajiri wako namuibia ukaona wewe yule fala, wewe mjanja. Anajua kila kitu.
Ngoja Juma.
Ila anaacha tu mambo yake. Umeona? Mambo yake aende kwa sababu anajua kikubana sana.
Juma mbona Juma.
Yeye ndo ataharibikiwa.
Kwa Juma ni kweli.
Chagamba, hela ina siri nyingi.
Ngoja Juma, wewe unaamini kuna tajiri fala?
Wapo wengi tu.
Au ndio hao unaowaibia?
Si kama ndele kuibia vipi ndugu yangu?
Sasa amesema huyu kwamba kuna anasema kwamba ukimwibia tajiri yako usimuone fala.
Kwani umenitaja mimi ama?
Miraji.
Huyo sana vichenji. Kwa hiyo basi yeye ndo fala.
Miraji. Tanzania Prison alikukaribisha pale Dodoma na ukamchapa goli 2-0. Lakini asubuhi jana kabla mchezo sisi tunazungumza ukasema ya kwamba Tanzania Prison ni kama huwa ana bahati na huu ukanda wa Morogoro, Dodoma, ukiacha na uwanja wa nyumbani kwao pale Mbeya anaokupaga mechi ngumu, pale huku kwingine huku unapataga mechi ngumu zaidi na huenda akapata matokeo.
Ndio.
Jana umemkanda goli 2-0. Nimemuona jana.
Kitu ambacho kinachonisikitisha mpaka muda huu, uwanja umetunyima kitu kikubwa sana jana.
Uwanja.
Hivyo unajua Chagamba, ile booster iliyopangiwa jana ile ilikuwa ndo nusu finali ile.
Yeye nusu finali ya nini?
Champions League ile booster ile.
Ai, ushasahau.
Ile booster iliyopangiwa jana Tanzania Prison, ile ilikuwa booster ya nusu finali Champions League hiyo.
Unacheza na nani?
Kwani nusu finali Chagamba Simba angeenda kucheza na nani?
Alicheza na Ahali. Ahali.
Ahali.
Robo ile robo kumbe.
Hiyo robo mimi ningetoboa.
Au ungecheza na Mamelodi kumbe kama ungeongoza kundi.
Yaani Mamelodi Sundowns wale wa mwaka huu wale. Wewe Chagamba una hatari wewe.
Mbona umetoka Miraji?
Sio ametutoa. Yaani unajua Chagamba kuna kutoka kimpira, alafu kuna kujitoa. Sisi Chagamba tumejitoa. Mimi siwezi kubadilisha kauli yangu.
Umejitoa kafu.
Sisi tumejitoa kafu. Maksudi tumeenda kupigishana shoti.
Wenyewe.
Wala mpira hujaamua.
Turudi kwa Tanzania Prison.
Ndo kitu ambacho kilichotokea jana. Tanzania Prison ikaenda kupangiwa booster, sio level yake. Yaani Chagamba jana kama tungepata ule uwanja mzuri, umeona kama uwanja uliocheza Yanga kule wa uwanja wa Kusini, uwanja wa KMC, uwanja wa Azam, uwanja wa Meja, Benjamin Mkapa. We Chagamba wewe. We Chagamba wewe. Pale kati pale Ino Luemba aka Dosa. Nenda kamwangalia Ino Luemba kafanana na nani? Kama hajafanana na Dosa kuna teni lako hapa.
Yule kafanana na Dosa Miraji.
Ino Luemba kafanana na Dosa kisura. Wewe kamwangalia Ino afu muangalie Dosa. Chukua picha ya Dosa afu mweke Ino.
Miraji.
Ino Luemba. Yaani jana Chagamba mimi kuna wachezaji watatu nilienda kuangalia.
Nani na nani?
Cha kwanza nilienda kumwangalia Kasali, utulivu wake na muendelezo wake, kwa sababu tunaenda kucheza dabi, unajua ana mistake gani, ana ubora gani.
Golikipa wako. Ndio. Ndio.
Cha pili nimeenda kumwangalia Tule, Ismail Tule, kitu alienda kuonesha kwa green, nilikwambia Chagamba. Tule kaanza kuchangamka. Jana umemwona Tule kama Taribo West.
Nimemuona.
Yaani jana mimi nimemwona Taribo West.
Wa Nigeria.
Jana nimemwona Taribo West anachukua kushoto anafukia kulia, nikasema da, hiyo tarehe moja ifiki.
Hey. Miraji.
Tumalizane tu. Yaani unajua Chagamba tarehe moja inapochelewa ndio pressure inazidi.
Yaani kadi tarehe moja inavyozidi kuchelewa.
Ndio pressure inazidi. Bora tarehe moja ifike tumalizane.
Ndio.
Aliyekuwa bora ashinde basi.
Lakini jana
Kwani Chagamba mimi nitakataa kufungwa na Yanga kama wapo bora?
ushapigwa mara 6.
Yaani kama Yanga wameamka bora, umeona wakitufunga tunaheshimu mpira na tutazungumzia wapi walikuwa bora. Kwa hiyo tarehe moja ifike tu Chagamba, kwa sababu umeona Chagamba Simba ilivyocheza na Tanzania Prison, unaona na Yanga ilivyocheza na Namungo.
Umuone Tule.
Chagamba unaona kabisa watu jinsi wanavyozitofautisha hizi mechi. Unaona kabisa tarehe moja unapata mechi aina gani.
Ukimaanisha nini?
Ndio maana mimi napinga tunavyocheza na Tanzania Prison usilete kwenye dabi. Yanga anavyocheza na Namungo usilete kwenye dabi. Lakini watu wanakwambia uhalisia ule ule mara moja.
Uhalisia ule ule.
Yaani Yanga anavyocheza na Namungo anakwambia ndio dabi ndio hivyo hivyo.
Na Simba alivyocheza Tanzania.
Ndio maana mimi nasema tarehe moja ifike basi ya maneno yafe.
Yaani kama kila mmoja anasema kile ambacho yeye anakiona sahihi.
Sasa jana nimejiuliza yule Steve Barker pale mbele anataka kutengeneza bomu gani? Anataka kutengeneza atomic, anataka kutengeneza nuclear, sielewi. Kwa sababu unavyomweka Chama, unavyomweka Ino, unavyomweka Libasse, unavyomweka Aura, we Chagamba wewe, hiyo atomic hiyo imechanganyika na nuclear hiyo.
Kwa nini? Mwalimu mbele, mwalimu pale mbele.
Hiyo atomic imechanganyika na nuclear hiyo baba. Yaani baba, yani hiyo baba hiyo zaidi ya Japan kwenye jiji ya Hiroshima, zaidi ya ile.
Chama, Ino, Libasse, alafu mwalimu pale mbele.
Oh baba, kwanza jana umeona mpira, nani alikuwa anakaa na mpira? Nani alikuwa anakaa na mpira? Wewe ushai kufuturu vitu vya kuchinja vikiwa vingi? Mkono utulise mmoja, mara umegusa kwenye mbuzi, mara kwenye ng'ombe, mara umegusa kwenye kuku, au mara kwenye samaki. Hey! Lakini vya kuchimbua vikiwa vingi, unadilize mmoja kama marage hapo hapo tu. Gimbi si hauelewi.
Kwamba kumbe vya kuchimba sio mali.
Hata Mtume mwenyewe kasisitiza kwenye kufuturu tuzingatie sana pa kuchinja.
Kwamba Miraji, Tanzania Prison kwani jana walifeli wapi?
Tanzania Prison, Chagamba cha kwanza Tanzania Prison walichofeli kati. Sio unanielewa? Unajua Chagamba, Yanga bora sana kutokea pembeni. Umeona, na umiliki wa Yanga kutokea pembeni unaanzia kati. Maana yake unapomzungumzia Damaro, unapomzungumzia Duke Abuye. Umeona, wakiwa na ubunifu kuwapa wale watu wao pembeni mipira wakiwa free, Yanga anakuwa bora sana. Lakini Simba anaweza pembeni asiwe bora, lakini kati akawa bora. Kwa sababu gani? Simba wanao wachezaji wengi pale kati, wana asili kama wanaocheza pembeni. Sijui unanielewa? Chama unaweza kumweka pembeni akafinyia ndani. Sijui unanielewa? Ino Luemba unaweza kumweka pembeni akafinyia ndani. Kwa hiyo zile midfield za kati zote zina asili za kucheza zile namba za mbele.
Ndio.
Ndio maana hata Simba ukiwafinya pembeni, kati wanakuwa bora. Ndio kitu ambacho Chagamba kilichowasababisha Tanzania Prison mechi kuisha kipindi cha kwanza. Sijui unanielewa? Yaani ukimwona yule Ino anahitaji sana apewe mpira akiwa free. Umeona? Na ukija kumwangalia Chagamba ana ubunifu wa kupiga pasi. Anajua muda gani Chagamba nimpe pasi, muda gani Chagamba nisimpe pasi. Ni mchezaji ambaye Chagamba kai na mpira mara kwa mara.
Ndio.
Anaweza akapiga pasi moja akavunja mistari mitatu minne. Alishapiga zile pasi takriban 5, lakini uwanja ukakataa. Mpira uendi kama vile tunavyotaka.
Uwanja unagoma.
Yaani Chagamba jana kuna ladha kubwa sana tumeikosa. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, kwa sababu lile bomu alilotengeneza jana Steve Barker, yani Chagamba lile bomu kama unaopata kwenye uwanja mzuri, alafu unapata timu kama Tanzania Prison, yani inakaba kwa nguvu, inakaba kwa kugonga.
Ndio.
Chagamba wale watu wanageuka kama karatasi vile unavyoichoma moto. Karatasi unavyojua unavyoichoma moto faster tu, sababu si nyepesi, wale wanageuka kwa wepesi.
Ndio.
Bab, wewe mwangalie ule Ino. Mimi nikajiuliza huyu Guti, umemshuhudia Guti wewe?
Asikumsudia.
Ah, kumbe wewe janja.
Nimemkuta kwenye gemu.
We janja.
Ndio.
We janja.
Kutoka Netherlands.
Yaani jana nyuma nikimwangalia Tule anavyozima nikasema Taribo West. Nikimwangalia Ino Luemba aka Dosa. Nikasema kama mbona kama namuona Guti. Real Madrid hiyo. Una Lidondo, una Guti, una Raul Gonzalez, una Steve McManaman. Chagamba we bado janja bwana wewe.
Mambo siyafahamu.
Hiyo miziki hujaikuta Chagamba.
Ndio.
Chini hapo unamkuta mtu mmoja anaitwa Claudio Makelele, anakufanyia kazi zako zote. Wewe umemkuta Makelele ya Chelsea? Yale maji ya uzeeni.
Chajizekea zekea hivi.
Ungemkuta Makelele ya Real Madrid ndevu ana.
Ndevu ana.
Ana. Sijui unanielewa?
Kwa yule mwenye ndevu kazeeka hivi.
Yule wa Chelsea kazeeka baba. Anamfanya kazi zake Guti pale juu na Fernando Redondo, wao wanafanya mambo yao. Pembeni unamkuta Steve McManaman Chagamba. Huyo Chagamba unaweza kusema mpira kama umetoka kumbe bado upo kwenye chaki. Chengaka anapiga kwenye chaki wa Steve McManaman.
Atembea kwenye chaki.
Anafanya hivi yani. Yaani kama kishandu anaikwepa daladala.
Anavizia simu. Au anavizia simu.
Kishandu unajua kikwepa daladala anafanya hivi. Alafu mguu wake anauning'iniza hivyo kama nakugeukia hivi kukuonesha wewe bora wewe. Umeiona miziki.
Miraji mnaanza kunenepa tena.
Sio kwanza kunenepa tena. Unajua Chagamba unashindwa kuelewa. Yaani sisi tunachofurahi timu yetu inaanza kuamalika.
Ndio.
Unajua Chagamba unashindwa kuelewa kitu kimoja.
Sawa.
Sisi hatukatai ubora wa Yanga. Ushaikuona sisi tumebeza ubora wa Yanga?
Wewe hapo ndio sijawahi.
Mimi ushaikuona nimebeza ubora?
Hapana.
Ndio maana nasisitiza Yanga alipocheza jana, usifananishe Yanga kwenda kucheza dabi.
Siwezi kuwabeza Yanga. Na mimi najua Yanga wanavyocheza dabi. Ni watu ambao wanakuwa makini sana kwenye mambo yao, nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Miraji,
Sijui unanielewa. Mimi ninachofurahi timu yangu sasa inaanza kuimarika.
taratibu taratibu.
Yaani Steve Barker kibarua alichokipewa ni kigumu mno Chagamba. Chagamba kile kibarua ukipewa siku moja ukiwezi.
Lakini Miraji, tukubaliane.
Yaani Chagamba unaitengeneza timu huku kwa kwenye mashindano, unaenda kucheza kwenye uwanja ambao mvua imeenda kuharibu mipango, alafu hiyo timu unaenda kukutana nayo ina matokeo mazuri vile vile mbele ya mnyama. Alafu wewe unaambiwa unahitajika pointi 3.
Lakini Miraji, tuzungumze.
Steve Barker anaenda kukuonesha. Mimi nimekwambia kitu kimoja Chagamba. Chagamba, sio kama sisi hatufanyi mistake nyuma.
Ndio.
Tunafanya sana mistake. Lakini angalia utulivu ambao umeona unaotengenezwa sasa hivi. Mwangalie utulivu anaofanya Yusuf Kagoma, anaofanya Tule, anafanya Lucien Deroki. Alafu angalia Simba wanavyomruhusu Kibabage, wanavyomruhusu Shomari Kapombe. Yule Kibabage kama Patrick Evra. Ile spidi.
Yupi mwenye ndevu au asiyekuwa na ndevu? Maana hapa kuna wachezaji wawili.
Kibabage wa kuchomekea. Aya. Ya. We!
Hatari.
Kama Evra. Yule Kibabage, yule akapimwa ule mtungi sijai kuona. Yule mwanamume anavuja jasho afu mdomo anyanyui. Unajua muda wote Kibabage kafumba mdomo hivi. Mimi najiuliza huyu mchezaji wa aina gani?
Alipewa kadi akashukuru.
Kama bubu ipo hivi tu. Mwanamume ai! Kile kilikuu.
Miraji, hem tuende kwenye goli la kwanza ambao mlifunga set piece. Mpira wa kufa.
Hino kama hajapiga ule mpira, angalia Hino alifanywa nini? Wewe unakumbuka Hino alifanywa nini?
Kilichosababisha free kick yenyewe.
Wewe unajua kilichosababisha ukijui Chagamba. Watu wanageuka kama makaratasi. Wewe unaleta nguvu, watu wameficha mpira. Chukua mguu, watu wakae chini.
Wacha we.
Ai. Wewe unamjua Hino wewe? Yaani Chagamba ule Hino mimi sikufichi Chagamba. Yaani ule Hino mkabie.
Mpe mali.
Yaani Hino mkabie. Yaani mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba. Umeona Simba inavyocheza? Tukicheza na timu ambayo yenye spidi. Umeona? Yaani yenye spidi. Alafu hiyo timu haituruhusu sisi tukae na mipira. Chagamba sikufichi, tunaweza tukapata tabu.
Haiwaruhusu mkae na mpira.
Yaani dakika, yani sekunde chache imetunyang'anya. Alafu inaondoka spidi, tunaweza tukapata tabu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ukiangalia ukabaji wa Hino sio mzuri, lakini ni mzuri sana kwenye kuchezesha.
Ndio.
Chama unamjua, Libasegei hakuoneshi kama ana ukabaji mzuri au hakuoneshi. Selemani Mwalimu, wachezaji wangapi?
Watano.
Hatari sana Chagamba kwenda kucheza mechi kubwa, alafu wachezaji watano wote unawakosa kwenye ukabaji.
Na hiki ndo ambacho
Lakini Chagamba kitu anachokitengeneza Steve Barker, angalia jana. Simba jana akipoteza mpira Chagamba sekunde 4 uchukui.
ushanyang'anywa.
Yaani unamkuta Chama yupo kwenye fullback mbili, yaani hata umuelewi Chama anacheza namba gani. Unajua kwa sababu gani? Simba sasa hivi inakaba nafasi. Yaani inakunyima ile nafasi ya kupeleka mpira. Kwa hiyo unakuja kujistukia, hao hauelewi unapeleka mpira wapi, ndio maana unamkuta Chama anapitia mpira tu pa.
Anaondoka nao.
Kwa hiyo Steve Barker kashajua. Mimi nina wachezaji wengi sio wakabaji. Lakini timu ikitaka kucheza kwenye shepu mzuri, tunapopoteza mpira tunahakikisha sisi wote tunakimbia. Na tunakimbiaje? Tunaenda kufunga. Maona zile njia za kupitisha mpira. Yaani maana yake Chagamba, Steve Barker anarudi kwenye mifumo ya Barcelona.
Barcelona tena.
Barcelona walikuwa na mkabaji nani? Hebu tuanze mbele mpaka kwenye namba 6.
Sergio Busquets.
Busquets alikuwa mkabaji. Ndio mtu wa kwanza kulalamika na kudeka kama mtoto mdogo yule. Busquets alikuwa mgumu. Busquets alikuwa anaokota tu.
Kumbe mna maisha mgumu mkabaji.
Ha. Wewe Chagamba unaelewa? Mimi nazungumza ule ukabaji nganganga.
Kama Damaro.
Sio kuziba njia.
Sasa si yule pale Kagoma mnao.
Mbona Barcelona alikuwa unaona bora hata kwenye ukabaji, wale walikuwa na mifumo ya kuziba njia. Walikuwa wanaanza afu hawakuruhusu ucheze hata dakika 3, kwa sababu wakiwa wanajua kabisa hawana wale watu ambao wenye mipango wanaweza kwenda kugongana. Ndio nimemwona Steve Barker jana anavyoitengeneza Simba. Yaani anatengeneza Simba ya wachezaji wengi wanaomiliki mpira, hawana sifa ya kukaba, lakini wakipoteza mpira wale wanakuwa na sifa ya kukaba kupitia nini? Kwenda kuziba zile njia.
Sema Miraji zile kama dharau. Yaani timu yote na mkabaji mmoja.
Wewe Chagamba, si kama Barcelona, kwani Xavi alikuwa na kaba, Iniesta alikuwa na kaba, David Villa alikuwa na kaba, Messi alikuwa na kaba, Fabregas alikuwa na kaba.
Mmoja. Ona nyang'anywa.
Wanaenda kukaba njia.
Sawa, twende kwenye goli la kwanza sasa Miraji.
Lile goli kama yaani lile goli Ino Luemba kama ule mpira hajaupiga ule ndizi, Selemani Mwalimu alimfuata afa akamtonya akamwambia ulete pale nitapokopo mimi.
Wewe Miraji hujaangalia vizuri.
Rushine De Reuck ndo alienda kumuonyesha sehemu ya kupiga kabla hajapiga. Mimi nimeiona vizuri.
Ah, kumbe uliona.
Alienda akamuonyesha hapa hapa akarudi huku.
Nitaka nijue umeona hujaona.
Alimwambia kabisa, oh, wewe ulete hapa.
Bwana mara kwanza ulinikataa.
Alafu akarudi kwake huko.
Jezi inakuzuru hii. Laki. Mimi ili jina nalikubali. Ili King Beti. Ah, huyu mwamba.
Ila jezi hutaki. Ila hutaki jezi.
Yaani King Beti ukitaka kumuona noma, Chagamba mimi bana jana kuna sehemu nilikuwa naangalia mpira.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Tunajua tena utafutaji wetu. Nimeangalia game ya Yanga nikamalizia na ya Simba hapo hapo. Lakini karibu na kule kule mitaa mtaani, mtaa ya Omu kule. Sijui unanielewa? Oya! Yaani Chagamba unakuta mtu mwanangu anaangalia mpira lakini ukiangalia kwenye simu yake hapa juu unakuta King Beti. Alafu hapa chini unakuta matimu kibao ameshuka. Wanakwambia ah, tunatafuta hela sikukuu hapa. Oe King Beti utakuja kuua watu mtaani.
Lakini Miraji.
King Beti hatari huyu mwanamume.
Miraji, Emu kile ni cha mazoezini au ilikuwaje?
Wewe Chagamba mtu mpaka kaenda kustuliwa pale Chagamba, kile kitu kinafanywa kazi uwanja wa mazoezi. Sijui unanielewa? Rushine De Reuck anatoka nyuma kama uliangalia, anamfuata Luemba upande wa kushoto.
Anamwambia uje ulete hapa.
Sijui unanielewa? Yaani wewe mimi nataka nikuangalie.
Mimi nikajua mbona kama anazidi.
Yaani hata upande unataka kujisaulisha, akamfuata upande wa kushoto akamwambia wewe sikiliza, umemwona Selemani Mwalimu, huo mpira usiupige juu sana, usiupige chini sana. Uweke mpira wa kati afu upige ndizi, afu mwachie Selemani Mwalimu.
Ulete hapa. Alafu akatoka akarudi tena huku. Mimi nikajua ataipiga yeye. Kumbe sio ya kwake.
Selemani Mwalimu lile goli, kuna mechi moja Liverpool alicheza na Likopo Champions League na Marseille nakumbuka ile.
Kutoka Ufaransa.
Kipindi hiko Fernando Torres ndio mbichi. Umeona? Steve Gerrard anapokea ule mpira anaweka faulo fulani ya mbali. Fernando Torres katoka kule kama anamfuata refa anaenda kulalamika. Kumbe moja kwa moja Fernando Torres anamfuata kapteni. Umeona? Akamnongoneza hivi. Afu akakimbia moja kwa moja katika eneo lake.
Enda kusubiri alizi.
Oya baba. Steve Gerrard si unajua kwa kuja kupiga ndizi lile.
Akamletea ile ile.
Oya! Fernando Torres na zile nywele zake, alafu ile siku ile mechi kama jana, yani kama kuna mvua fulani ilinyesha, alafu ule usinge ule uliloa nini mvua ule, basi alipopiga ile heda ule usinge ukacheza hivi.
Kazifunga kwa hivi. Maji.
Basi yule mwanangu Selemani Mwalimu na vile virasta anajiona mayele yule.
Anajikuta Mayele.
Ah, Selemani Mwalimu ni jamaa kwenye kuvimba na nifurahishaga yule.
Anavotembea, anavokimbia.
Yaani yule jamaa kama angekuwa anafunga na anavyovimba, simdai. Selemani Mwalimu kwenye kujikubali anajua.
Kwenye kujikubali.
Kwenye kujikubali hana baya, anajua.
Ilipigwa heda hiyo.
Baba ikapigwa bonge la heda.
Nzito, afu ina spidi.
Mzito. Musambisa mwanangu anauliza, "Wa jamani, yule kapiga na kichwa au kapiga na mguu?" Watu wanaambia kile kichwa kilichotulia, nyanyuka Musambisa tuendelee na mechi. Musambisa anaambia kabla mpira hujaanza nipeni maji kwanza. Huyu mtoto atakuja kuniua.
Lakini Miraji, tukienda kwenye tukio la goli la pili, ile penalty yule kijana wako mpaka kama mcheza kareti yule.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Umeona ile penalti?
Halali kweli.
Nisikilize kwanza. Wewe si umeniuliza swali?
Sawa. Sawa.
Mimi si ndo nakujibu, ndo nakunyoshea.
Ndio.
Shomari Kapombe pale hajaguswa.
Ni kweli.
Umeona? Akuguswa. Hilo tunakubali.
Ndio.
Lakini Chagamba, mwangalie refa sehemu aliyokuwepo. Refa ujue alikuwepo upande wa kushoto wa Shomari Kapombe. Umeona? Lile tukio limetokea upande wa kulia.
Huku.
Yaani manake refa lile tukio limetoka kwenye ubavu wake. Chagamba, hebu vaa uhalisia wa refa yule beki wa Tanzania Prison alivyokwenda. Alafu mchezaji kama Shomari Kapombe.
Hapo kareti.
Chagamba, wewe unafanya nini?
Ile unaiweka ile.
Unafanya nini?
Ile unaweka.
Unaweka. Wa kumsaidia refa pale ni Lazimeni. Lazimeni akwepi ile tukio. Kusema hajaliona sio kweli. Lazimeni ile tukio ndo litakiwa msaidie refa wake wakati. Lakini Lazimeni kama hajafanya maamuzi refa wakati, moja kwa moja weka pale. Shomari Kapombe hajanidanganya. Cha kwanza wewe ulivyokwenda umeenda kwanza kuhatarisha sana.
Kuhatarisha ile.
Yaani inge ilinyanyuka kweli. Shomari Kapombe kama kamuibia. Sasa yule refa alijuaje ule mguu wa kwanza wa Shomari Kapombe ule ndio umeguswa?
Umeguswa.
Kumbe Shomari Kapombe sehemu kama zile, yani ndio sehemu kawaida pale, kama mnafali hata nne kwa Shomari Kapombe unaweka.
Mambo ya kawaida. Yaani waya hii hapa, weka hapo.
Hata nne unaweka. Kwa hiyo Chagamba, ukiangalia ile tukio na sehemu alikopo refa, usaidizi alitakiwa apewe na Lazimeni. Lazimeni akwepo mbali na lile tukio. Lazimeni ile tukio akwepi. Kusema jaliona lile akwepi. Ila kwa refa wakati mimi namtetea.
Refa kati pale umlaumu.
Refa kati mimi simlaumu, namtetea kweli. Haki ya Mungu Chagamba, refa kati ni tukio ngumu kuliona.
Mimi naanza kuona kama hii Simba mzee Masatu itasababisha apate kisukari.
Chagamba, mimi ninachofurahi mimi, Simba inaanza kuimarika sasa.
Wewe
Ukiangalia pembe, Chagamba yule aula.
Achana na Libasse.
Chagamba, mimi nimeweza kujiuliza kama uwanja ndo upo design ile Chagamba wa Dodoma, uwanja ndo ndundundu. Chagamba hivyo Chagamba, kwa mfano kama sisi ndo tunarudishwa Benjamin Mkapa afu Tanzania Prison anakuja vile, inakuwaje Chagamba?
Na ndo akufuata wewe nyumbani.
Chagamba, yani mbona Chama akisema jamani mnisamee, mbona mimi Chama mimi sina ugomvi naye.
Wewe unasubiri aombe msamaha.
Yaani mara moja nisamee.
Basi.
Basi. Lakini kitu anachokifanya Chama, msamaha unaweza kwenda ukautoa wewe.
Ila jana mimi nimemwona Mwangosi.
Nani?
Mwangosi. Tofauti na vile unavyomsemaga wewe.
Mwangosi anatuchelewesha, kapata free header kidagaa ile ilidondoka. Kaenda kupiga mnazi. Ana bahati sana kupata vidagaa ambavyo vinaodondoka vile. Yaani bado afanye mambo kama aonekane spasabu kama Uliguna Shosha. Shosha nafikiri dunia imemtambua kwa sababu gani?
Super sub. Akiingia
Shosha imemtambua dunia kwa kuokota vidagaa. Vidagaa kama vile vikidondoka Shosha anaweka. Mwangosi kaingia, kuna kidagaa kimoja kapata free header kile kimedondoka chini hapa. Mpaka anasema free header. Kimedondoka chini weka. Kaenda kupopoa madafu.
Yule mbadilisheni namba ile nzito.
Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba. Pale akirudi na Kante. Pale Chagamba pale mbele pale patakuwa kuna kazi sana.
Kagoma Kante.
Alafu si mchezo wao wa mwisho si ndo na nani?
Unaokuja huo.
Wa unaokuja tunaocheza na Dodoma Jiji. Si ndo mchezo wa mwisho? Pale akirudi Kante, akirudi Soa. Kwa sababu mimi na imani mchezo unaokuja na Dodoma Jiji Selemani Mwalimu anaweza akafunga tena. Yaani manake Soa anakuja na goli 3, Selemani Mwalimu ana goli 5. Alafu kipindi hiko wale maseka wote wa mbele kupiga penalti sio kazi yao.
Kazi ya Arusha ni Derok.
Au Chama. Umeona sisi tuna watu special kupiga penalti, wa kupiga faulo na wewe steka kazi yako.
Sasa ngoja wakati namaliza ndugu yako jana baada ya Selemani kuweka. Omari Mikidadi. Si anaanza kuniimbia wimbo wa Selemani ule wa Mbosso.
Na Mikidadi, Omari Mikidadi. Jana ile chuma jana ile chuma ya kwanza tukanitumia picha ya kombe, nikamwambia baba huku ulipokwenda pazito sasa.
Yule ana shida
Huku mapema.
Tayari kashachukua kombe.
Oa ngoma ya kwanza tu Selemani Mwalimu Mikidadi kanitumia picha, yani mwanangu mtu kanyanyua kombe hivi analitikisa hivi. Nikamwambia baba mbona mbali huku? Oya, kuna wanamume hapo kusini hao. Kuna kibarua cha tarehe 1. Tukifanikiwa kuwaua wale wanamume. Hapo kidogo unaweza ukanishawishi kama mwaka huu tunaweza tukafanya jambo.
Haya Miraji, unala kumalizia?
Unaelewa? Chagamba, hebu nenda kamwangalie vizuri ino. Tafuta muda wako kamwangalie ino.
Sema mchezaji wa Jairut.
Sijui unanielewa?
Sema mchezaji wa Jairut.
Alafu mchezaji wa tatu ukuniuliza nani ulienda kumfuatilia?
Watatu nani?
Chama nilienda kumfuatilia tena.
Tena? Kwamba umfahamu.
Kuona Chama zile namba anazocheza tofauti tofauti ni mipango ya Steve Barker au yeye mwenyewe anajiongeza.
Au yeye Ukagundua kwamba? Ukagundua kwamba?
Nikaja kugundua kumbe Chama kwenye ile timu ya sasa hivi yeye ndio Limonti. Kila channel anabadilisha yeye.
Mimi naomba niondoke.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo jana nimewafuatilia wachezaji wao Nimemfuatilia Taribo West Tule.
watatu.
Nimemfuatilia Ino Luemba aka Dosa, unaweza kumuita Guti.
Dosa.
Alafu nimeenda kumfuatilia Mwamba Lusaka. Kwa nini anazurura?
Remote yenyewe.
Nikaambiwa hiyo remote kila channel lazima abadilishe yeye.
Sawa Miraji.
Sijui unanielewa?
Sawa.
Nickson Kibabage umemwona kwenye mashavu yake huko. Shomari Kapombe babu umemwona kwenye mashavu yake huko.
Ndio.
Utulivu wa kutosha. Ino anawaruhusu. Nenda spidi gani, punguza spidi gani? Si ndio?
Ndio.
Finya ndani, tanua uwanja. Ino huyo.
Ai.
Akai na mali, yani kama bahari aikai na uchafu vile.
Wacha.
Anaokota kuchota anafukia kulia. Afu kicheki na zile dread zake. Na kuja kupata wasiwasi Chagamba.
Wasiwasi gani?
Eh? Watu wasiende kusini.
Wasiende kusini. Mimi nasema hii jezi vaa tena.
Wakamchotea.
Unyayo.
Wakaua michongo yote.
Kama mavambo fulani.
Ino.
Tofauti.
Ngoja nielewa Mavambo alikopo nao wanao. Mavambo mchezaji mzuri sana Chagamba. Katika wachezaji tumewashindwa kuwavumilia na kuwapa muda ni Mavambo. Lakini shida ya Mavambo na Wino ni vitu vivi Tofauti.
tofauti.
Mavambo ni kiungo mzuri kwenye kukaba, kwenye kushambulia. Lakini ushambuliaji wake anataka ile timu ambayo ya kuitembeza yeye.
Atoke na mpira chini.
Yani avuke hata mistari miwili mpira nao yeye. Sijui unanielewa. Ino Sio mzuri kwenye kuzuia, si ndio? Lakini Chagamba kwenye uharaka, Chagamba mpira muda gani umfikie bila kusogea nao yeye mwenyewe. Achana na Ino.
Hatari.
Achana na Ino. Sasa ukija kuangalia ule udambu wa Chama na Ino, mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Haya Miraji. Ndio. Ndio.
Timu yoyote ikiingia kwenye mfumo, uwanja umetulia, Simba akishinda goli 8 12, usiseme mipango.
Rungu 7. 12.
Kuna mtu atakuja kupigwa 12.
Miraji. Labda KMC.
Kuna mtu atakuja kupigwa 12 kwenye ligi ya NBC.
Haya, Miraji.
Unajua Chagamba jana Tanzania Prison 7 zilikuwepo.
Sawa Miraji.
Umeona? Washukuru Mungu ule uwanja ulikuwa kama matuta ya viazi. Lakini ukitaka kuangalia Simba walivyokuwa wepesi, ule ule uwanja mwanangu, mwangalie Ino anavyozunguruka pale.
Miraji, cha mwisho ambacho nataka nikwambie. Penalti aliyoipiga Rushine De Reuck ilionekana ni nyepesi ila ngumu mno.
We vipi? Penalti anapiga Bagio zile. We Bagio hujamshuhudia wewe.
Robert Baggio.
Wewe umemshuhudia Bagio YouTube anakosa ile 94 anakosa ile penalti. Nenda karudie penalti za Bagio ipo Inter Milani. Ha? Bagio alishapiga penalti mpira kausukuma tu hivi kwenye unyao wa mwisho. Kamba.
Unyo mwisho.
Ile penalti kupiga rahisi kudaka kazi. Yaani alipopiga Rusheni ile, rahisi daka. Daka sasa uone.
Kadaka sasa.
Musambisa na utolu wake wote akufika kule. Kila akitaka kwenda anakuta mkono unataka kung'oka. Akaona tushafungwa moja ili la pili ndo linitoe uhai, akaufinya kidogo mkono.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Huyu atakuwa malizi leo. Mimi naondoka.
Chagamba jezi yako hii. Mimi nanifurahisha hili neno tu.
King.
Lakini rangi, rangi mimi hapana.
Na mimi nataka hii Miraji.
Nishakwambia mwambie hii unajua wewe hujanielewa. Mimi sikununua Kariakoo.
Najua
Mimi nimeagiziwa kutoka Kinshasa, Kongo.
Kongo. Sawa.
Sijui unanielewa. Na mwanangu mmoja anaitwa Ino Johnson Luemba. Hayo Luemba kajipa sasa hivi.
Akajipa sasa hivi.
Sasa anakwambia blaza vile na wao ndugu.
Ah, ndio.
Lakini jina lake Ino Johnson. Mwanangu sana, mwana familia. Luemba kajiwekea, anakwambia hilo la ukoo.
Sawa, mwambie na mimi nataka medium.
Sasa wewe sio mwanao.
Tayari kumekucha.
Hiyo sio mwanao.
Haya mimi
Hata kiituma nitaifinya. Sio mwanao kwa sababu yeye hii yeye havai.
kumekucha. Yeye havai.
Yeye anakwambia nyeupe nyekundu, at least nyeusi.
Mnyama.
Hii yeye havai. Sasa wewe kumtumia hauna. Sasa kwa nini mimi ya kumtumia nayo?
Sawa.
Wewe hauna.
Sawa.
Sasa na Mikidadi kasema saizi yako katafuta maduka yote kakosa.
Kweli.
Wewe hujaongea naye, kwa hiyo unachati naye?
Ndio.
Mikidadi anasema saizi ya Chagamba nimetafuta maduka yote. Mimi nimekosa. Kwa hiyo bwana nifikishie ujumbe.
Alete hiyo hiyo Kariakoo. Peleka Kariakoo basi.
Bwana Kariakoo, kitu kimetoka Ulaya napelekaje Kariakoo? Acha mambo yako ya ugogoroshi wewe.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.